Kuangalia habari za kimichezo kuanzia hapa nyumbani Kigoma, na kwa hapa Kigoma niseme tu chama cha soka mkoani Kigoma KFA siku ya kesho kinatarajiwa kuwa na kikao cha wadau wa michezo kwa ajili ya kuandaa harambee ya kuichangia timu ya Mashujaa FC ambayo inajiandaa kushiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara msimu wa mwaka 2019 2020. Hii ni swala zima la kuangalia namna gani mkoa wa Kigoma unaweza kupata timu ambayo itashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, na timu ambayo inaangaliwa kwa macho yote mawili ni timu ya Mashujaa FC ambayo iko daraja la kwanza, zingine ziko daraja la chini.
Jambo zuri sana.
Ni swala jema sana ambalo mimi nadhani kwanza tumsikilize Omari Gindi ili tufahamu, afu baadaye tutazungumza. Lakini kikao hicho kitafanyika katika ofisi za chama hicho zilizopo pale uwanja wa Lake Tanganyika majira ya saa 10 za jioni. Kwa sasa hebu tumsikilize Omari Gindi, katibu wa KFA.
Tumekusudia kesho majira ya saa 10 kamili tukutane ofisi za chama cha mpira pale Lake Tanganyika kwa lengo la kupeana majukumu na kuona namna gani tunaweza tukaisaidia timu yetu ya Mashujaa ambayo inakabiliwa na mashindano hapa siku chache zijazo ya ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Timu ambayo haina udhamini, ni timu ambayo imekuwa ikijiendesha kwa pesa za mifukoni ambazo tumegundua kabisa hazitoshi. Lakini Kigoma tumekuwa muda mwingi sana tukitafuta nafasi ya kuweza kucheza Premier League. Tuamini kabisa kwamba Mashujaa sio ya mtu, Mashujaa ni ya wana Kigoma. Tukutane kesho, tupeane mikakati, kamati mbalimbali zitaundwa za kusaidia timu ya Mashujaa kupanda daraja. Tunaamini kesho tutafanya harambee na harambee hii itakuwa ni harambee endelezi.
Kwa nini mmeamua kuanzisha nyie KFA na sio Mashujaa wenyewe?
Tumeona ngoja tuwabusti. Unajua wao kama klabu na ni binadamu wana mambo mengi sana, lakini tumewasiliana nao na wao wameunga mkono, na ndio maana sasa tumeamua kuja live sasa kulieleza kwenye media. Lengo langu mimi ni kwamba tuondoe mawazo ya kuchoka, tuchukue mawazo mbadala kwamba sisi wenyewe wana Kigoma, hili ndilo jukumu letu, sio jukumu la mtu mmoja, na ndio safari ya kupanda daraja itaanzia pale. Timu inahitaji kuwa na mazoezi ya kutosha, timu inahitaji kula vizuri, timu inahitaji kusafiri vizuri, timu inahitaji kulala mahala pazuri huko huko wanapokwenda, lakini timu inahitaji mkakati wa kushinda, na hamwezi kuwa na strategy ya kushinda kama hamna uchumi. Ile klabu ya Mashujaa imetengeneza muundo, itakuwa na bodi ya wakurugenzi, itakuwa ina kamati tendaji, lakini itakuwa ina kamati maalum yasaidia Mashujaa ishinde. Baada ya Premier League kuanza, kuna tofauti kama wiki mbili hivi inakuja kuanza ligi daraja la kwanza, kwa maana First Division. Ndio maana tumeanza na Mashujaa. Na tukimaliza hili sasa, sisi kama mkoa tutakwenda Kasulu, tutafanya kikao kama hichi hichi na viongozi wa timu ya Red Star katika mashindano ya ligi daraja la pili ambayo yatafanyika baada ya kumalizika kwa ligi daraja la kwanza. Lengo ni kutaka kuwashirikisha wakazi wa eneo husika. Mimi nakuthibitishia katika hili kundi ambalo liko Mashujaa, hakuna timu itamsumbua Mashujaa. Huyo Pamba amefungwa, Geita kafungwa, Gwambina akija hapa atakaa. Cha msingi ni strategy, ni mkakati tu, watu wawe tayari. Ukija Tanzania ukicheza na Simba, Yanga atapokea wageni, ukicheza na Yanga, Simba anapokea wageni. Kigoma tuna dhana hiyo, mgeni anakuja hapa anapata wenyeji. Kama utabaki kuisaliti timu, uisaliti timu wenyewe kwa mapenzi yako na sio kana kwamba ukushirikishwa. Leo ukiangalia Mashujaa ina professional players, mwisho wa siku ni kujipanga, hakuna cha Gwambina, hakuna cha stendi. Tukisimama vizuri, kila mtu akija hapa atafungwa tu, kwa sababu mkakati hauishii hapa. Mkakati utakwenda mbali zaidi. Tutamhusisha kamanda wa polisi, tutamhusisha kamanda wa uhamiaji, tutamhusisha mkuu wa mkoa kwa lengo la kuipandisha timu. Sasa tukibaini kabisa kuna mtu anafanya njama hizo za kukatisha tamaa, kiukweli hatutamkubalia.
Haya, umemsikia Omari Gindi anakuambia timu yote itakuja hapa itakaa, yani kama mpango mkakati utafanyika na utafanikiwa, basi kila atakayetia pua hapa
Atakufa.
lazima atakufa tu. Philbert.
Ni swala zuri sana, ni swala la kufurahisha, ni swala la kutia matumaini. Lakini pia mkakati huo mimi ningetamani sana wanakigoma waweze kuitia.